Lakini nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo, nahitaji kwenda shopping kwa ajili ya harusi na vitu vingine vidogo vidogo.
Happy. Kwa sasa hivi tunakuelekea katika harusi, upasi kutoka toka sana. Watu hawatakiwi kukuona ovyo. Sawa? Kwa hiyo ila usijali. Nikirudi kutoka ofisini tutaenda wote tukiwa na walinzi wetu. Sawa?
Lakini mimi nilikuwa nahitaji kuwa mwenyewe kwa sababu vitu ninavyofuata ni vitu vya kike, sihitaji mwanaume yeyote awepo.
Watakaa nje, wewe utaingia dukani, utafanya shopping yako, ukitoka unaondoka nao.
Kwani ni lazima niende nao watu? Yaani nakwambia ni vitu vya siri, kwa hiyo sihitaji kuwa na mtu, nahitaji kuwa mwenyewe please.
Wale ni walinzi wangu, ninawalipa kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna tatizo gani?
Baby,
Okay, unahitaji shilingi ngapi?
kama 2 million tu itakuwa inatosha.
Milioni 2. Milioni 2 tu.
Kama unaona ndogo unaweza kuniongezea kwa sababu mimi nilikuwa nahisi hiyo inatosha kwa sababu ni vitu tu vichache. Lakini kama utaona ndogo unaweza kuniongezea, nitashukuru.
No, najaribu kufikiria kama tunaelekea katika ndoa, punde tutakuwa na familia, ina maana watoto. Familia kubwa. Sasa iwapo kama utakuwa una watoto ambao wanahitaji kulipiwa ada za shule, una wafanyikazi ndani ambao wanahitaji kulipwa mshahara mwisho wa mwezi, nyumbani kuna bili kadhaa ambazo unatakiwa uzilipie ikiwemo umeme, maji na kadhalika. Alafu bado unatumia shilingi milioni 2 kwa matumizi ya kawaida tu, shopping ya kawaida ndogo ambayo haina umuhimu kwa sababu baadhi ya vitu tumeshavifanya. Utaweza kufanikisha kweli maisha yako? Milioni 2 kwangu ni kitu kidogo, naweza nika
Okay, okay, listen. Unaweza kunipatia hiyo pesa mpaka unisimange kwanza? Ha? Kama unaweza naomba unipe, kama huwezi naomba uende.
chumbani katika drawer yangu la chini kuna pesa nyingi sana. Chukua hizo shilingi milioni 2 kafanya shopping yako.
Okay, asante baby.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda.